Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amependeza kweli kweli bwana. Hebu bwana tupe awaamini macho yao, awaamini macho yao, awaamini macho yao, awaamini macho yao. Amependeza kweli kweli na usiku mzuri, usiku kwenye usiku ambao Simba wametinga robo fainali. Pongezi zote tukiacha kwenye wachezaji, lakini pia ziende kwa afisa habari Ahmed Ali, amepambana kuhakikisha mashabiki wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila kujali muda, saa wala dakika. Hongera sana.
Asante sana.
Umefanya kazi yako kwa ufasaha kiasi cha kwamba wanasimba wenyewe wamekiri kwamba hawana cha kukulipa kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo na siku zilizopita.
Mimi ni mtu wa mwisho sana ambaye anastahili pongezi usiku huu wa leo. Pongezi za kwanza kabisa wanastahili wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa hii leo, wametuheshimisha, wametulipa imani ambayo tuliwakopesha, wametufanya tujivunie wao. Wao wanastahili heshima, wanastahili pongezi, wanastahili kila kitu kizuri kutoka kwetu. Lakini wa pili ambao wanastahili pongezi ni mashabiki wa Simba. Ni usiku mkubwa sana huu, si jambo dogo kutoka nyumbani kwako saa 3 kuja kuangalia mechi saa 4. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania ngazi ya klabu mechi inapigwa saa 4 usiku, lakini mashabiki wa Simba wakasema popote ilipo Simba, muda wote ilipo Simba, we are ready, let's go. Kwa hiyo wanastahili heshima kubwa sana mashabiki wa Simba, wametuheshimisha. Niseme tu kwamba hii ndio Simba tunayoitaka.
Hongereni, mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Hakika ilikuwa wanaume wanaitafuta robo fainali na hatimaye wameipata. Kwako unazungumzia ni mchezo aina gani Simba dhidi ya Gendarmerie?
Ya, ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Gendarmerie walikuja na tactics nyingi, walikuja na mambinu mengi mengi, wakafanikiwa kipindi cha kwanza kutu contain, tukashindwa kupata bao na nafasi nyingi tukapoteza, lakini second half tukasema yes, ni muda sasa wa mnyama kuonesha ubora wake. Wakaingia kwenye mfumo wetu, tukamtandika goli 4 clear, goli 4 safi, kila mmoja amefurahi, hata wao wenyewe Gendarmerie wamefurahi na roho yake, wameridhika kweli kweli, wameenjoy, wamefungwa magoli mazuri matamu.
Kuna watu dua zao waliona kama zimeanza kukamilika baada ya dakika 45 kwenda sare, lakini baada ya kipindi cha pili kurejea kuingia goli tatu waliondoka uwanjani wakiamini sasa mnyama kashatinga. Walikuwa hawaamini kama unaweza mkaingia tu robo fainali.
Kuiombea Simba mabaya ni kupoteza muda na nguvu zako. Ni bora wakawekeza hizo dua zako kuiombea timu yako walau ifanye vizuri, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Simba hii haibabaishwi na mtu yoyote Tanzania hii when it comes kwenye michuano ya kimataifa. Tunafahamu mengi kuliko wao, tunafahamu makubwa kuliko wao, tuna ubora mkubwa kuliko wao, tuna quality nzuri kuliko wao, tumejipanga, tunajipanga vizuri kuliko wao. Hata waungane vipi hawezi kumsumbua mnyama kwenye michuano ya kimataifa. Sisi ndio Simba, sisi ndio baba lao. Simba mnyama lazima afanye maajabu anapohitaji jambo lake. Hakukuwa na namna yoyote. Mnyama anataka robo finali, alafu azuiwe na Gendarmerie, azuiliwe sijui na mashabiki mseto, azuiliwe sijui na nane, isingewezekana. Tungefia hapa kwa Benjamin Mkapa. Ilikuwa iwe isiwe, robo finali tunaitaka.
Kope amerejea baada ya kutoka kwenye majeruhi, amefunga goli 2. Sasa tunamuona huyu Kope ndio atakuja kwa kasi kwenye ligi kuu.
Ya kwenye ligi kuu hayo ni ya baadaye, lakini kwa sasa tuacheni tufurahie mafanikio yetu kwenye kombe la shirikisho Afrika. Huku tutarejea tu, tutarejea, hatuna wasiwasi hata kidogo, hatuna pressure hata kidogo, tutarejea tu. Tunafahamu ligi kuu ni kichaka cha watu, lakini tunakwenda kutia moto kichaka hicho, tutarejea tu. Hivi sasa hatuzungumzii kabisa ligi kuu, tunazungumzia michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Vilabu 32 pekee vinashiriki Afrika nzima yenye nchi 56, vilabu 32 pekee vinashiriki. 16 kutoka ligi ya mabingwa Afrika, 16 kombe la shirikisho Afrika, na kwa sasa tumebaki 16 tu, 8 ligi ya mabingwa Afrika, 8 kombe la shirikisho. Alafu hii leo kitoka takwimu kwamba Simba ni ya 16 kwa ubora Afrika, kuna mtu anaumia, kuna mtu anabisha. Haya basi, wewe ndio 16 Afrika, uko wapi? Unashiriki nini? Sisi tukisema 16 Afrika tunaangalia katika vile vilabu ambavyo mpaka hivi sasa bado vipo kwenye mashindano. Sisi ndo Simba, Sisi ndo mwalimu wa wote.
Wanatamani kusema goli 4 ni kama mmempiga mtu ambaye anashika mkia, lakini nao walishakutana na adhabu hiyo ya goli 4. Una nini la kuambia? Maana mdomo unakuwa mzito kwa upande wao.
Tumemnywa 4 mwaka jana tu hapa 2021, 2021, yes, 2021 kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports 4-1 tulimnywa hapa. Kwa hiyo kama atasema Jenda Marie Kibonde, Jenda Marie Jiboli, Jenda Marie maneno mengi, akumbuke hizi hizi nne, hizi hizi nne ameshakula yeye hapa. Hizi hizi nne ameshakula IS Vita Club, hizi hizi nne ameshakula FC Platinum. Tulimkosa kidogo Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hakuna yoyote ambaye atathubutu Tanzania hii kusema tumemfunga Kibonde, tumemfunga mkubwa mwenzetu, tumemtia 4 na hizo 4 tumewafunga wengi.
Maana za ndani kwa inasemekana kwamba walikuwepo uwanjani wakishangilia Gendarmerie kuweza kushinda.
Tunawashukuru, sio jambo dogo hata kidogo kuacha shughuli zao kuja usiku wa manane kuja wanawajua hata wa Gendarmerie kweli jamani, unamshangilia mtu yani jamani, yani kwa sababu unajua sisi tumeenda Benin kucheza na ASEC Mimosas, tulipata mashabiki. Unajua kwa nini tulipata mashabiki? Kwa sababu walitazama msimamo wa kundi D, wakamwona mnyama yuko nafasi ya kwanza kipindi hicho, wakasema huyu mpaka anashika nafasi ya kwanza hapa mbele ya Berkane, mbele ya ASEC, mbele ya Gendarmerie, huyu atakuwa anajua boli, wakatushangilia. Sasa wewe unakuja kumshangilia Gendarmerie, msimamo Gendarmerie wa mwisho. Sasa wewe unashangilia timu mbovu, yani sijui umeelewa eh? Yani kuna factor gani ya msingi iliyofanya washangilie Gendarmerie? Gendarmerie anaburuza mkia tangu tumeanza kombe la shirikisho msimu huu. Unamshangilia kwa kipi? Unatafuta nini? Mtakuja kujiua na pressure bure tu.
Kuna mashabiki wanataka kufahamu kuhusiana na issue ya Chama. Simba sasa shinga robo finali. Vipi Chama anaruhusiwa kucheza mashindano ya robo finali ama bado taarifa rasmi hazijatoka?
Kuweka clear ni kwamba Chama hatoshiriki michuano ya kimataifa, michuano ya kombe la shirikisho, pamoja na kwamba tumeingia robo finali. Wanasimba waelewe hilo. Chama atashiriki michuano miwili tu, shirikisho la Azam Sports pamoja na ligi kuu ya NBC.
Kuna watu wanasema jezi zimewaponza.
Hata mimi nilivyoona ile njano nikasema shughuli ishaisha hapa.
Bwana jana akasema shughuli ishaisha.
Nikajua shughuli ishaisha.
Wanafanana na timu fulani.
Unatuvalia sisi njano, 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 unatuvalia sisi njano. Lazima tukunyoe kaka.
Mwambie neno moja wa mashabiki wa Simba, kesho tunaingia kwenye Ramadhani ya pili kwa maana ya chungu cha pili. Leo Ramadhani mosi, Simba wameingia robo finali. Tunaamka na neno gani na tunafanya nini Jumatatu ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza nawapenda sana mashabiki wa Simba, wametuheshimisha. Wameacha usingizi wao, wameacha majumba yao, wameacha familia zao, wamekuja usiku mnene kumwangalia mnyama. Sio jambo dogo hata kidogo, ni mapenzi makubwa ya wao na timu yao, ni mapenzi makubwa ya wao na timu yao. Nami niseme tu kwamba mashabiki wa Simba ni mashujaa, wanastahili pongezi, wanastahili heshima kubwa sana. Tumetinga robo finali kwa nguvu.